The playlist.
Tuko live kutoka City Mall. Of course, I done told you itakuwa na Nandy anabonyeza ngoma tano na mastori kibao, so inabidi tuone tutafanyaje hizo ngoma tano. By the way, Nandy, it's good to see you. Umependeza, ni aje? Kama kawa.
Kama dawa.
Alright, umependeza na vitenge vyako. Idea ya kutengeneza hizi African print, yeah, ilikujaje?
Asante. Yeah.
Ilikuwaje?
Ni dream yangu ambayo nilikuwa nayo tangia nikiwa mdogo, ninakuwa naona kupitia mama yangu.
Yeah.
So ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kukifanya na nahisi nakiweza. So nimekuwa mtu mzima na nimeweza kufanikiwa kufanya hivyo, then yeah, ikabidi nifanye
Okay. Wakati upo katika lile shindano la Techno on the Stage kule Nigeria, Yemi Alade alikuwa ana like anakupost na kukubali kitu ambacho wewe ulikuwa unakifanya, yeah?
shindano. Yeah. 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 Yeah.
Ile experience wakati uko kule ilikuwaje?
Experience, sijui nisemeje. Experience kikweli ilikuwa ni kubwa sana kutokana na kwamba ni nchi za watu na kuna vitu vingi vipi ambavyo nimekutana navyo. Hicho kwanza tu cha kukutana na Yemi Alade na kunipa maelekezo ya muziki jinsi ilivyo, how to post na vitu kama hivyo, ni experience kubwa ambayo nimepata. Mazoezi ambayo tulikuwa tunapewa, ile first priorities ambayo tulikuwa tunapata na kila kitu ni vingi kiukweli. Yeah.
Okay, inaonekana like wewe na Yemi toka mpo kule Nigeria mpaka kwenye lile shindano ilikuwa mna yani like kulikuwa kuna muunganiko fulani hivi mzuri. Baada ya wewe kutoka kule kuja kuwa mkubwa, unanisoma. Baada ya pale umeweza kutumia hiyo kama nafasi ya kuweza kujiongeza, upige naye like collabo au kazi yoyote au mawasiliano yanaendelea kikazi zaidi ukiachana sasa na ile kule?
Yes, of course. Nimeweza kujiongeza kwa kufanya hivyo kwa sababu siwezi kusema vitu vingi sana itakuwa ni surprise kwa mashabiki zangu, lakini ukaribu wangu mimi na Yemi Alade huwezi ukawa bure. Soon kuna kitu kitakuwa.
Okay, ngoma yako ya One Day, Bye Bye My Ex, ni ngoma ambazo ukizisikia zina sound like umeteswa sana mapenzi na mahaba malavidavi, and it's like ni true story kwako.
That is. Yeah.
Unanisoma? Ni true story kweli kwako?
Story, no. Nimeongelea in society mapenzi yanawatesa watu, mapenzi yanawaumiza watu. So nimeamua kuimba ili kufikisha ujumbe kupitia muziki. Japokuwa kuna watu wanafikisha ujumbe kupitia message, wanalalamika wanatesa, wanalalamika hivi na hivi na hivi. So hivyo. Yeah, mimi nimefikisha ujumbe kupitia muziki.
Okay? Ngoma zako mara nyingi unachora mwenyewe au kuna watu unasaidiana nao katika kuandika?
Kusaidiana lazima. So yangu hainiruhusu nichore mimi nyimbo peke yangu. Wanaamini naweza nikachora na ikakaa, lakini wanaamini zaidi tukiwa kama watatu wanne tukishirikiana nyimbo na kutoka kali zaidi.
Okay, kuna msanii yoyote yule ambaye umeshamsaidia kumwandikia ngoma?
No. Hapana, sijawahi.
Mimi namjua mmoja.
Nani?
Nani? Tunataka nimsikie wewe unaniambia.
No, sijawahi kuandikia mtu nyimbo.
Really? Okay, let's get back pale katika One Day, katika Bye Bye My Ex. Unakataa kwamba ni true story, lakini mara nyingi umekuwa ukisound kwamba unateswa na mapenzi, like bado hujapata perfect guy wa kuweza kuwa naye. There was a time ulikuwa unasema unamtafuta boyfriend, umeshapata boyfriend?
Boyfriend. Sijapata, yes, sijapata boyfriend.
Umeshapata boyfriend bado?
Yes.
Dogo Janja ni aje?
Hapana, Dogo Janja ni mshikaji wangu.
Bill Nas, Bill Nas, Bill Nenga.
Oh my God. Hamna bana. What's your feedback?
Kwa hiyo bado uko single.
Yeah, niko single.
Ni vitu gani ambavyo unaangalia kwa mshikaji, kwa mvulana? Kwa sababu kuna mwana ambaye anatusikia right now na kwa sababu bado upo single, anaweza akaona like hizo sifa anazo.
Na mimi kikubwa sana awe mcha Mungu, awe mwelewa, mvumilivu. Yeah.
Mwelewa, mvumilivu, asikutesetese sana.
Kutesana hiyo ni vitu vya kawaida, lakini akiwa mvumilivu ina maana mimi na mimi nitakuwa mvumilivu kwake, akivumilia yangu na mimi nitaweza kuvumilia kwake.
Mimi nakujua toka long time, toka 2012.
Yeah. Yeah.
Unafanya kazi na Benjamin, ukaenda kwa Dully Sykes.
Yeah.
Kitu gani kilitokea kutoka kwa Benja mpaka kwenda kwa Dully Sykes?
Yeah. Nothing, it's just an kutafuta riski na kujaribu kutafuta muziki tofauti tofauti. Ni labda naweza kusema ni moja ya hustling zangu.
I like that. Sasa turudi pale kwenye issue ya mapenzi. Umesema uko single, you are looking for a guy.
I'm not looking for a guy.
You're not looking for a guy.
I'm not.
Unatamani unapenda wewe hivyo hivyo tu.
Na enjoy, yeah.
Huh? You like that?
Yeah. Ni siku nikiwa tayari kuwa na boyfriend nitakuwa naye tu bila hata kuuliza mimi.
Really?
Ninge tu tayari nitakuwa naye.
Okay, nilikuwa nasema Kuna wale washikaji ambao ulikuwa nao long time. Sasa hivi unamuona Nandy yuko pale, Yemi Alade anampost and stuff like that.
Yeah.
Now she's this big. Wale washikaji wa long time, your ex hawakusumbui hivi nini and stuff like that?
That private life, hata nikisema niseme wananisumbua haitakuwa ni ungwana, kwa sababu ni hawanisumbui in public, sina sababu ya ku no.
Like they wanna get, yani like anataka kukurudia. Unajua kwamba sasa hivi, unajua zile scenarios issue kwamba like ni kwa sababu long time tulikuwa wote, now una kitu, so naona like kuna kitu kama nahitaji inaendelee kuwepo pale.
Kuhusu relationships siwezi kuongelea, labda niseme marafiki. Kuna marafiki baadhi ambao nilikuwa nao zamani and then hapa katikati labda nikasiko nao na tumerudiana urafiki. Siwezi kucount in bad way, in what, naona tu in good way.
Okay, katika zile ngoma tano inabidi tufanye faster faster sana.
Yeah.
I don't think kama tunaweza tukazibonyeza zote, but tunaweza tukaangalia ipi ambayo unaweza ukabonyeza faster.
Yeah. Yeah.
Ya kwanza faster faster ni ngoma gani na kwa nini?
Ya kwanza first first ya kwangu One Day. Kwa sababu ni ngoma ambayo mimi binafsi nikiwa naiimba, mimi binafsi nyimbo yangu, I feel the song sana katika nyimbo zote ambazo nishaifanya, hata nikiperform na I feel kutoka maoni.
So One Day, yeah?
Yeah.
All right, live kutoka City Mall, mimi the baddest boy Omary Tambwe aka Lilommy. Nipo na Nandy anabonyeza ngoma anazokubali na mastori kibao. So right now tunaisikia One Day, then tunarudi. Sio? Okay, Nandy, tulikuwa tunazungumzia collabo na Yemi Alade and stuff like that.
Yeah.
Mwaka huu au future plan yako kwenye upande wa collabo imekaa vipi?
Yeah. Imekaa poa, imekaa poa na Yemi, unaongelea Yemi. Sio Yemi tu, wapo wengi.
Amina, ukimtoa hata Yemi, yeah.
Yeah, wapo wengi ambao wamenishirikisha kwenye nyimbo zao na mimi nimewashirikisha kwenye nyimbo zangu zinazofuata. So yeah, so far this year inaweza ika
Remix ya Serebuka ya Mwasiti, ya mko wa dada kadhaa mule ndani.
yeah.
Ile project imekaaje?
Ni project ya Sisters ambayo yeye kama Mwasiti alipendekeza sisi tufanye, na mimi kama mimi binafsi nijiongelee, naipenda nyimbo yake, ndio maana mwepesi wa kufanya hiyo ngoma. Kwa hiyo tumefanya kama Sisters kuirudia kwa sababu ni ngoma kali.
Sisters yumo nani na nani humo ndani?
Maua, kuna Maua, kuna mimi, kuna rapper kidogo nimemsahau Alice Stoshia.
Stosh, yeah?
Yeah.
Okay, I know stuff, yeah.
Yeah. Yeah.
All right, una push BMW X5. What's up? Mbona unatikisa kichwa? Inatokana na mziki au inatokana na African print?
Why?
Au imetoka kwa Bebe?
BMW.
X5. Lazima umalizie X5. Hivi unajua X5? Ikitoka hiyo inakuja X6. Jeusi tena namba D.
Come on.
Hatari sana. Tena malizia na CX kwenye come on.
Yeah, mimi ni mtu wa kuinvest long time.
Oh yeah.
Yeah, invest long time. So haitokani na mziki hata kidogo. Yeah, haitokani na mziki hata kidogo, japokuwa mziki unanilipa kwa sasa hivi, lakini gari yangu haitokani na mziki.
Imetokana na nini?
Biashara.
Biashara. So hii biashara inalipa zaidi kuliko mziki. That's what you want to tell me.
Sikuwa nafanya biashara hii tu sasa hivi. Mimi hata nilipokuwa nasoma chuo nilikuwa nauza vitu. Yaani nilikuwa nafanya vitu vingi vingi, sema tu ni watu kujulikana, rahisi mtu kujua, yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye na invest muda mrefu.
Okay, so right about now una drop mdundo gani tena mwingine na kwa nini?
Nyimbo ya Mazoea ya Bill Nas ni ngoma ambayo naikubali kiukweli, naikubali sana, ina ujumbe mzuri, alafu yeye binafsi hajawahi kutoa kazi mbaya katika watu ambao ma hip hop ambao nawajua, yeye hajawahi kutoa kazi mbaya, hip hop nigga fulani mi kama anachonifurahisha, msomi amesoma, So bebe, ila nafurahisha na kazi zake kiukweli, nafurahisha na kazi zake, msomi, alafu yuko smart, alafu anatoa vitu vikali.
Oh yeah. Bebe.
So Mazoea, shout out to Bill Nas. Yes.
Mwandiko mzuri sio lazima mwana.
Mwingine tutaona.
Mengine tutaona. Oh yeah. So let's play Bill Nas Mazoea. Tumesharudi live kutoka hapa City Mall ambapo Tecno anazindua simu yao kali ya Tecno Camon CX, simu ambayo ina maujanja sana mule ndani, simu ambayo ina 16 megapixel kamera ya mbele na nyuma, alafu pia pale kamera yake ya mbele ina flash mbili, ya nyuma ina 4 flash light, na ni simu kali sana.
Yeah. Wow.
Ukipiga picha ina filters 8 za selfie.
Wow.
Kwa hiyo unaifanya picha yako inang'aa, inakuwa kali, inavutia, alafu ina kitu kinaitwa auto denoise, inaondoa zile marasharasha. Yaani like kama umepiga picha Inakuwa na uchafu uchafu.
No need for filter.
No, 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 nani nani nani.
None yet.
So dondoka kwenye mitandao ya kijamii, vimba na selfie kali ukijifotoa na simu kali ya Tecno Camon CX. E bana Nandy, wakati uko kule Nigeria kwenye lile shindano la Tecno on the Stage, ni wimbo gani ambao ulikupa ushindi?
Yeah. Zipo nyingi ambazo zilikuwa zinanipa credit mpaka nikafikia kupewa ushindi. Kuna nyimbo ya Vanessa Hamjui, Hamjui tu nyie, hawajui ya.
Hawajui.
Alafu kuna nyimbo ya mbili za mwisho za moja ya Mungu wangu, ya Beyonce Hello and Spotlight ya Jennifer Hudson.
Hello Beyonce, Jennifer Hudson.
Yeah.
Yeah. Okay, so hizo, alright. Malengo yako makubwa baada ya kushinda na sasa hivi upo kwenye game unafanya vizuri, malengo yako makubwa kwenye mziki so far au ya baadaye pia ni yapi?
Kufika kimataifa na mwanga na uona nini zinaitwa connections nazipata na vitu kama hivyo, so sina cha kusema zaidi. Malengo kiukweli na focus kimataifa zaidi ya.
Okay, iko ni kitu kizuri sana. Ngoma zako zimekuwa za taratibu fulani, zimekuwa za mapenzi fulani, stuff like that. Watu wanajiuliza ndio utakuwa unaendelea hivyo hivyo moja kwa moja au sound yako itakuja kuchange somehow?
Maybe inaweza kaja kuchange baadaye, lakini kwa sasa hivi kidogo acha ni wakonge watu mioyo, afu baadaye nitakuja kuwachezesha.
Oh yeah? I like that.
Yeah.
Kwa nini unajiita African Princess?
Kwa sababu I am a princess. How do you?
How do I? No, inakuja kwako. Kwa nini unajiita African Princess?
Kwa sababu I'm African princess.
Like sababu ni zipi?
Sababu ni za brand yangu.
What makes an African princess?
Brand, my brand. Kama unavyoniona everywhere naenda na vitenge, video zangu vitenge and everything ni vitenge, na napenda u-African.
Video zako hizo ndo nataka nisikie. I know stuff, so talk to your people.
So ndio maana najiita African princess.
Okay.
Yeah.
I like that. So sasa hivi umetoa actually One Day, ngoma ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana na the video and everything iko hapo.
Sure.
Na toka umeitoa imekusogeza wapi kwenye career yako?
Yeah, shows.
Imekufikisha wapi?
Nimepata shows, nimepata connections, mashabiki wapya wengi sana. Yeah.
Okay. Ngoma ambayo tunaenda kuibonyeza sasa hivi ni ngoma gani na kwa nini?
Ngoma Maua Sama, Main Chick.
Main Chick. Kwa nini Maua Sama Main Chick?
Yeah. Kwa sababu napenda ujumbe wake mle ndani, napenda ujumbe wa Main Chick, napenda video, napenda sana alivyo act, so Maua wa zamani amechange sana mavazi and everything, so I love it.
Maua Sama Main Chick kaibonyeza Nandy. By the way, tupo live kutoka City Mall ambapo Tecno anazindua simu yao mpya Tecno Camon CX, simu kali ya kijanja. Zimebakia ngoma mbili Nandy kwenye ile list ya ngoma tano unazokubali. So itabidi moja tuitaje, alafu nyingine ndo kama tu sign out nayo hivi. So right now ambapo fans wanakusikia, of course hapa kuna watu wengi wanataka wapige picha na wewe, ile tuzo ambayo ulishinda Nigeria ya Tecno on the Stage umekuja nayo, watu wanataka kupiga nayo picha and stuff like that. So kitu ambacho ungependa kushare na mafans, alafu tuendelee na tukio moja la mwisho hapa faster faster.
Kitu nachopenda kushare na mafans wangu.
Yeah.
Yeah, I love them. I love them. Wamenifikisha mbali kiukweli, nawapenda sana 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 sana. Najisikia faraja kuwaona.
Kitu gani ambacho unajivunia so far kwenye career yako ya muziki?
Najivunia step niloipiga kiukweli, ni kitu ambacho nimekiomba kwa miaka mingi sana. Nimemlalamikia Mungu wangu kipaji changu kionekane, na Mungu kanifanyia hivyo, so ni kitu ambacho najivunia sana.
Alright guys, Nandy amekuja na ile tuzo ambayo alishinda kule Nigeria kwenye lile shindano la Tecno on the Stage ambapo atapiga nayo picha na mafans na washikaji kibao ambao amedondoka hapa. By the way, pia zinatoka zawadi kibao kutoka hapa za simu, tablet, power bank, selfie stick na zingine kibao, lakini pia kuna shilingi milioni 1 inatolewa leo hapa kwenye draw itachezeshwa. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hamjafika, mnaweza mkaendelea kufika hapa kwa sababu mi bado nitaendelea kuwepo hapa na washikaji wengine wataendelea kuwepo hapa. The playlist inakaribia kuisha, lakini bado tutaendelea kuwepo hapa, au sio? So Nandy, inabidi ngoma moja uitaje, alafu nyingine ndo uibonyeze to sign out, tusepe.
Ngoma nyingine ni ya Kaka Nao ya Mwasiti, ni nyimbo nzuri, napenda maneno yake, na Press Play Distance ya Mario.
So
Mario.
tunaondoka na Omarion Distance.
Yes, Distance.
Okay, so hizo ndo ngoma tano ambazo Nandy anazikubali. Ngoma ambayo tunaondoka nayo ni Omarion Distance. Mimi ni the Baddest Boy Omary Tambwe aka Lilommy.
Yeah.
Tulikuwa tupo live kutoka Technos ambapo Kutoka City Mall actually, ambapo Tecno wanazindua simu yao mpya ya Tecno Camon CX. Nitarudi tena baadaye baadaye hivi, lakini by the way tunaweza tukawa tunasomana kwenye mitandao ya kijamii, bado tupo hapa. So kama upo karibu Mwenge, Sinza, Mbagala au sio Kariakoo, dondoka hapa uweze kujipatia zawadi kibao kutoka Tecno. Washikaji wana power bank, selfie stick, kuna simu, kuna tablet na pia inachezeshwa draw ya mshindi kuweza kuondoka na shilingi milioni 1 pesa taslim za Kitanzania. Imekaa poa sana hiyo. Kama unajipiga selfie pia na simu kali za Tecno, hakikisha unaweka hashtag selfie kamili, au sio? You gotta do that. Omarion, Distance.
The playlist. The playlist.
It's the playlist.